Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ya akiwa bwana kule Kenya.
Yep. Mm.
Inavyoonekana mdada huyu ametikisa jiji.
Ah, sana inaonekana ana mashabiki wengi sana Kenya, wengi sana.
Sasa hawa wa Instagram hawa mbona kama wanakuwaga wanamkataa, kumbe ni wachache.
Mm. Ni wachache sana. Unajua Hamisa ni star sana kiukweli, ni star.
Sasa wanasema eti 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 Nairobi huku kwetu ni mvua, hatujaamka kutokea asubuhi, tuache kufanya kazi zetu tuende kwa Hamisa.
Tukubali. Tuende kwa Hamisa. Ni wachache sana kutoka yuko ndani, yuko vijijini, yani mpembeni, lakini wale ambao wako mjini wanakuwa wanamuelewa sana Hamisa Mobetto.
Hata yuko Nairobi
Hamisa ni star. Yaani Hamisa kusema kwamba Hamisa anakuja sehemu fulani, kuna watu wanataka kwenda kumuona huyu Hamisa ni nani, ambaye alionekana yuko na Rick Ross, ambaye kazaa na Diamond Platnumz, ambaye anaongelewa sana. Kwa hiyo kuna watu wameenda toka tu amefika siku ya kwanza alionekana watu wengi wanamshabikia, wanakuja kumwangalia, umeona. Kwa hiyo Hamisa ni star, Hamisa ni mrembo, Hamisa anatuwakilisha vizuri sana wa Tanzania. Naweza kusema kwamba nampongeza kwanza kwa sababu anafanya vizuri sana. Ni kama vile Mondi tu ameenda kupiga show Kenya. Kwa jinsi alivyojaza watu wengi sana.
watu wengi.
Mambo ni mazuri sana.
Utazania mwanangu msanii, kumbe mshona nguo.
Yeah, ni msanii by the way, lakini ni msanii, ni video vixen, ni mwimbaji, ni mtu wa fashion, ni mwigizaji, yani yuko full package. Kila sehemu ambapo kuna fursa yeye anajaribu kuingia, anacheki 1 2 3 zimekaaje.
E bwana, sasa kabla tujaongea sana tukawachosha, hebu tuangalie video hapa ambayo inamuonesha mwanadada huyu Hamisa Mobetto akiwa amewasili nchini Kenya, jijini Nairobi, na baadhi ya Wakenya wanasema Nairobi ilisimama kwa masaa, Hamisa katua mjengoni.
Okay. Okay.
Nairobi ilisimama kwa masaa, Hamisa katua mjengoni. Sasa tuangalie hapo video ambayo imeweza kupostiwa hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, cheki wa msafara Babulai.
Watu wengi sana ise. Na mambo ni mengi.
Tazani rahisi.
Ni msanii tu ndugu yangu. Ni msanii kaweza kujitengeneza, jina lake limekuwa kubwa sana, watu wanampenda, ana mashabiki sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukisikia kwamba Hamisa anakuja kweli, wasema kwamba tukamuone Hamisa ni waaje, unajua?
Lakini sasa nikuulize swali la kizushi kidogo. Tanasha hawezi eti kufikia hivi eti hata huko kwa Kenya eti.
Kufanyaje? Ya bado sasa hivi bado. Yaani bado, lakini ni utaratibu.
Kwa maana yake Tanasha anazidiwa nguvu na Hamisa eti.
Tanasha kwa Tanzania akija, kama angekuwa na matukio mengi makubwa zaidi angepata watu. Unajua wanasema kwamba nabii kwa akubariki. Hamisa akija kwetu hakuna mtu ambaye anaweza kumshobokea zaidi ya waandishi wa habari kwenda kumuuliza maswali, yeye aje, imekuwaje, ulikuwa huko Kenya vipi? Lakini watu kama watu raia tu wa kawaida, Hamisa labda aende mikoani kule, mikoani ambako wanamfahamu, lakini Dar es Salaam hapa watu wanaanza kumshabikia Hamisa, wanamkimbizana watu wengi, ni kidogo sana. Tanasha lakini anaweza kaja kama angekuwa na jina kama la Hamisa, yani angekuwa na ustaa au angekuwa kwenye game kitambo sana kama alivyo Hamisa Mobetto, basi akija Tanzania hapa lazima watu kidogo wamkimbilie. Na Kazana Mondi lazima. Lazima kidogo watu wawe wengi.
Kwa hiyo nataka kusema watu kama hawa Hamisa hawezi kupata bongo hapa.
Wengi hivyo, magari mengi hivyo. Labda kama ni watu kama ni msafara wa magari huo, basi ni wale wote ambao wanahusika kwenye mchongo kwamba kuna issue moja tu kuifanya na Hamisa Mobetto.
Kwani hao magari wameenda kumshangaa au wapo kwenye hii event ambayo Hamisa kaenda?
Watu hao watu labda ni hao nahisi hao pia ni msafara wa Hamisa mwenyewe huo. Wanaenda labda kwenye event yenyewe husika ambao alisema, lakini watu naona pia kuna watu wengi sana, kuna vibe, watu wanapiga kelele nini, wanamshangaa. Kibongo bongo hapa sidhani kama inaweza kawa wengi hivyo kivile.
Hamna, wapo wanaweza wakafika.
Inawezekana?
Au nakupita kabisa.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Nairobi imesimama kwa muda. Ni Hamisa Mobetto akiwasili kwenye fundraising event iliyofanyika Kayole jijini Nairobi.
Sasa kwamba Diamond apewe pongezi kubwa kwa kuwa brand ya watu,
Of course, kahusika. Yeah, kahusika kwa namna moja au nyingine kwa sababu kahusika
sio kwa namna moja au nyingine, kahusika direct, yani sio hata indirect, direct.
japokuwa kina Hamisa manake wenyewe pia walikuwa wanapambana kuwa mastaa.
Lakini pia sema ukibrandiwa ukisaidiwa ukisaidiwa na wewe jisaidie mwenyewe uweze kufika mbali, wangebweteka.
Sio kwamba yeah, tafuta namna na wewe. Yeah. Ukisema kama eti mimi ni yani yeye mwenyewe kupitia Hamisa kwanza ameanza struggle hata hajaanza hajawa na Mondi wala hajazaa na Mondi.
Kwa sababu kumpata Majizo pia
Kwa sababu nilikuwa nasema historia yake, kaanza kupambana kitambo sana. Umeona baada ya kumaliza tu masomo yake, si akaanza kufanya shughuli gani ya kutaka kujulikana zaidi. Kashiriki mambo ya umisi, kashiriki mambo ya fashion, kashiriki mambo mengi sana ambayo yaliweza kumkuza yeye pia. Kwa sababu tukiangalia kwenye ngoma ya Diamond, Hamisa yupo kitambo sana kama Video Vixen. Miongoni mwa walikuwa dada wengi, lakini pia naye yupo, kama kina Jokate, kina Hamisa, walikuwa wengi, kina Penny, walikuwa wengi, lakini Hamisa ukiangalia ile ngoma ni ya kitambo sana, lakini Hamisa yupo. Kwa hiyo nasema kwamba kumbe mdada naye pia kaanza kustruggle kutaka umaarufu zamani sana. Umeona? Kwa hiyo sio kama tu Mondi kampushi kwa sababu amezaa naye, japokuwa yes ka play part kubwa sana, lakini yeye mwenyewe dada hakutaka kubweteka kwamba nimepushiwa na Mondi, nimezaa na Mondi, akataka naye kuendelea kufanya mambo yake.
angekuwa na kaustar, lakini asingekuwa hapo alipo eti.
Yeah, si angekuwa tu wa kawaida. Kwa sababu wapo wangapi ambao wakina Penny asiva tuwaongelei kwa sababu hawana kitu kingine, wamedate na Mondi mpaka akabeba mimba za Mondi, wakatoa mimba, mambo yakawa mengi sana, wakaachana. Lakini sasa hivi Penny kumuongelea kwanza kwamba Penny kafanya hiki na hiki, watu wengine hata hawajui Penny sasa hivi yuko wapi. Umeona? Kwa hiyo sometimes wewe mwenyewe juhudi zako zinaweza kufanya ukatoka sehemu uliyokuwepo, baada ya kushika mkono kidogo tu ukasema na mimi acha nijiongeze sasa hapa, nitoboe kwa njia hii.
Kweli kabisa. Point. Huyu hapa mwingine akaja akasema na wanajua kutumia umaarufu waliopewa. Kuna wengine wanaweza wakapewa umaarufu asijue kutumia.
Yeah. Kuna wengine hiyo nafasi yani unaona tu ya kawaida tu, si nini kwa shilingi ngapi? Nika fresh tu mimi sioni hata kero, sioni nini wala nini. Kwa hiyo unajikuta umaarufu wako unapotea tu kama unapotea tu, unapotea hewani.
Huyu hapa mwingine akaja akasema huyu hakumbrandi, alimchafua ili adidimizwe, ila hakuwa mjinga, akajipigania mwenyewe. Wapo aliowabrandi kama Zari Boss Lady, ila Hamisa alijua kumchafua mitandaoni, lakini Mungu akamsaidia.
Okay. Of course, Ukiangalia ni point kwa sababu kama unajua kusema kwanza Diamond ya kublandi ni ile unapigania mapicha picha tofauti tofauti, unakuwa naye ma location sehemu nyingi, mpo wote kama wapenzi, kama ulivyoona kwa Zari, ulivyoona kwa Wema Sepetu, ulivyoona kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini Hamisa hata hiyo picha tu moja kuiona yupo na Mondi, picha si ya mahaba haijawahi kuonekana zaidi ya kwenye wimbo wa Salome. Zile yani hicho kitu yeye mwanamke amepambana yeye mwenyewe of course Hamisa. Kwa hiyo ukimwambia kama umesaidiwa na Mondi, ustaa wako anaweza kukataa, anaweza kukufunga.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wala hawajambrandi wao, huyu kajibrandi na Mungu. Huyu kabrandiwa na Mungu. Diamond lini kamsapoti Hamisa? Sio yeye wala sio familia yake, ilikuwa kutwa kumbulu mtoto wa watu, hadi mtoto aliyemzaa wanamkwepa. Anasema huu ni muujiza wa Mungu tu, hakuna cha Diamond hapo. Mbona Tanasha hau hivi? Anasema sio nchini kwao, hata akija Bongo kila mtu ana nyota yake bwana.
Sawa? Tayari.
Tunatoa fact.